Second thing that has happened to us is that our old names have changed.
Na kitu kingine ni kwamba yale majina yetu ya zamani yamebadilisha.
We were bearing names like thieves,
Kwa mfano tulikuwa wanatuita kama wizi au watu ambao wanaiba au watu ambao wanatenda uzinzi, watu ambao ni walevi, watu ambao wanadanganya watu.
like fornicators, like drunkards, like liars. These were the names that were upon us.
Na hayo ndio ilikuwa majina ambayo watu walikuwa wanatuita.
But when you come to Christ, He changes that name and put His name on you.
Lakini tunapokuja kwa Kristo, anabadilisha haya majina na anaweka jina lake juu yako.
That is why we are called Christians.
Ndio maana tunaitwa Wakristo.
So you are no more a liar.
Inamaanisha kwamba wewe sio mtu wa kudanganya watu tena, na wewe sio mtu wa kutenda uzinzi tena, na wewe sio mwizi tena.
You are no more a fornicator. You are no more a thief. But you are Christ.
Sasa wewe ni Kristo, kwa sababu jina lake liko juu yako.
His name is upon you. That is why we are called Christians.
Ndio maana tunaitwa Wakristo.
That is not the end.
Na hapo sio mwisho.
He has also changed our associations.
Amebadilisha ule ushirikiano wetu,
The groups that we used to belong to, the associations or the families that we used to belong to.
makundi ambayo tulikuwa tunajiunga, au tuseme familia au shirika ambayo tulikuwa tunajiunga nao.
When you believe in Christ, He changes that association and He brings you to His family.
Sasa unapoamini katika Kristo, anabadilisha ule ushirikiano, na sasa anakuweka kwenye familia yake ambayo inaitwa kanisa.
That is called the church. So you and I belong to the church.
Kwa mimi na wewe tuko kwenye kanisa na tunalibeba jina la Kristo, na sisi ni watoto wa Mungu.
We bear the name of Christ and we are children of God. If you don't know it, I am telling you.
Na kama hujui hilo leo nakwambia,
And if you know it, I am reminding you that today, if you are here as a Christian, you are a child of God.
na kama unajua pia nakukumbusha leo kwamba leo kama uko mahali hapa kama Mkristo, wewe ni mwana wa Mungu.
Oh, you are a child of God.
Wewe ni mwana wa Mungu na jina lako ni Kristo,
Your name is Christ because you bear the name of your master.
kwa sababu unabeba jina la Bwana wako na uko kwenye familia mpya ambayo ni kanisa.
And you belong to a new family. That is called the church. Oh, hallelujah.
Amina.
This is what Christ has done for us.
Na hicho ndio Kristo amefanya kwa ajili yetu.
He has taken us from the world.
Ametutoa kwenye dunia na ametutoa kwenye laana zetu,
He has taken us from our curses and brought us into his family.
na sasa akatuweka kwenye familia yake.
So we are family members of Christ.
Kwa maana kwamba sisi ni wanafamilia wa Kristo,
Our family head is Christ.
na yule ambaye ni mkuu wa familia ni Kristo, na yeye ndio kaka yetu pia.
And he is our brother. So this is what the death of Christ has brought us.
Kwa hiyo ndio kifo cha Kristo imetuletea sisi.
It has changed our names.
Imebadilisha majina yetu na imebadilisha sisi kujiunga na makundi makundi, na ikatufanya kuwa watoto au wana wa Mungu.
It has changed our associations. And it has made us children of God. This new life of the believer
Na hiyo ndio maisha mapya ya muamini.
requires a new lifestyle
Na hiyo maisha ya muamini inatakiwa uwe na maisha tofauti na mienendo tofauti.
and attitude. So the moment you come to church, the moment you become a Christian, you belong to a new family.
Kwa unapokuja kanisani na unapokuwa Mkristo, uko kwenye familia nyingine mpya, na kulingana na hilo
And because of that, you need to lead a new lifestyle and a new attitude.
inabidi uishi maisha mengine mapya
That is in line with the group or the family that you belong to.
ambayo yanaendana na maisha ya familia ambayo sasa hivi umeingia.
So when you become a Christian, you cannot continue to live your old way of life.
Kwa unapokuwa Mkristo huwezi kuishi maisha yako ya zamani tena.
I want to repeat it.
Nataka nirudie tena.
If you become a Christian or you come to church, you cannot continue to live the old way of life.
Unapokuwa Mkristo au unapokuja kanisani, hutakiwi kuishi maisha yako ya zamani tena,
But you need to live a life according to the new identity that you find yourself in.
bali inabidi uishi maisha yako kulingana na ule utambulisho mpya ambao umepewa.
You need to live your life like a child of God.
Inabidi uishi maisha yako kama mwana wa Mungu.
You need to live your life like somebody who bears the name of Christ.
Inabidi uishi maisha yako kama mtu ambaye anabeba jina la Kristo.
And you need to live your life as somebody who is in the church.
Na inabidi uishi maisha yako kama mtu ambaye yuko kanisani.
Hallelujah.
Amina.
Oh, hallelujah.
Amina.
So I want you to understand that from today, you cannot live your life anyhow.
Kwa hiyo nataka uelewe kwamba kuanzia leo huwezi kuishi maisha yako hovyo hovyo,
But you must live your life according to what Christ has done in your life.
bali inabidi uishi maisha yako kulingana na yale ambayo Yesu amefanya kwa ajili yako, kwamba amekufanya wewe kuwa mwana wa Mungu,
That He has made you a child of God. He has made you a Christian.
na amekufanya wewe kuwa Mkristo,
And He has made you a member of His church.
na amekufanya wewe kuwa mshirika wa kanisa lake.
This is the reason why Paul was telling the Ephesian church
Hiyo ndio sababu kumfanya Paulo kumwambia kanisa la Waefeso, akamwambia kwamba kama mmekuja kanisani na kama mko kwenye sehemu ya Kristo,
that if you have come to the church, if you belong to Christ, then you need to live a life worthy of the calling that you have received.
akamwambia basi inabidi muishi maisha yanayostahili wito wenu.
So Paul was telling the Ephesian church in Ephesians chapter 4 verse 1 to 3.
Paulo alikuwa anawaambia wale wa Efeso au kanisa la Waefeso kwenye Waefeso sura ya 4 1 mpaka 3.
As a prisoner for the Lord, then I urge you to live a life worthy of the calling you have received.
Na akasema yeye ambaye alikuwa mfungwa katika Bwana, basi nawasihi muishi maisha yanayostahili wito ambao mmeitiwa.
Be completely humble
Na akasema kuwa na watu wa unyenyekevu na upole.
and gentle. Be patient, bearing with one another in love.
Akasema wawe na uvumilivu, kuchukuliana katika upendo.
Make every effort to keep the unity of the Spirit
Na akawaambia kwamba wajitahidi kuhifadhi ule upendo wa umoja
through the bond of peace.
kupitia kifungo cha amani.
What does Paul mean when he said we should live a life worthy of our calling?
Je, Paulo alikuwa anamaanisha nini anaposema kwamba tuishi maisha yanayostahili wito wetu?
What he meant was that we should live our lives in line with what Christ has made us.
Inamaanisha kwamba alikuwa anasema kwamba inabidi tuishi maisha yetu kulingana na yale ambayo Kristo amefanya kwa ajili yetu.
What it means is that we should live our lives to match with that of Christ.
Inamaanisha kwamba inabidi tuishi maisha yetu kulingana na maisha ya Kristo.
When we put our lives on a scale,
Maana kwamba tunapoweka maisha yetu kwenye vipimo,
I don't know whether you all know the old scale which has two edges,
sijui kama mnajua kile kipimo ambacho kinakuwa na sehemu mbili ya zamani, kile cha zamani
whereby we put one item on the right side and we put one on the left.
ambacho huwa tunaweka bidhaa fulani sehemu moja, nyingine sehemu nyingine.
So what Paul wanted the church to understand that is that
Kwa hiyo kile ambacho Paulo anataka kanisa waelewe ni kwamba,
when we put your life on one side of the scale like this,
maana kwamba tunapoweka wewe maisha yako kwenye sehemu nyingine ya kipimo au mezani na ile nyingine pia mezani, inabidi iwe sawa sawa.
and we put that of Christ on the other side, the scale should balance. It should be the same.
Inabidi iwe sawa sawa.
My brothers and sisters, when you come to church, what Christ expects of us is that we will live our lives like Him.
Ndugu zangu, tunapokuja kanisani, kile ambacho Yesu anatarajia kwetu ni kwamba ni kuishi maisha yetu kama yeye
We will do our things like Christ.
na kufanya mambo yetu kama ya Kristo.
Hallelujah.
Amina.
If we don't live our life that way,
Na tusipoweza kuishi maisha yetu kwa namna hiyo,
if our life does not match with Christ,
na kama maisha yetu hayalingani na maisha ya Kristo,
we will not be able to win people for Christ.
hatutaweza kuvuna watu kwa ajili ya Kristo,
We will not be able to do any great thing for the Lord.
na hatutaweza kufanya mambo yoyote makubwa kwa Kristo.
So this morning, as we have come for the communion service,
Kwa asubuhi ya leo, wakati tumekuja kushiriki kwenye meza ya Bwana,
Paul is telling you and I that we have been called into a new family.
Paulo anakuambia wewe na mimi kwamba tumeitwa kwenye familia nyingine mpya,
We have been called by the name of Christ.
na tumeitwa kulingana na jina la Kristo,
And we bear his name as Christians.
na tunalibeba jina lake kama Wakristo,
He has made us children of God.
na ametufanya kuwa wana wa Mungu.
And for that reason, our life must represent him.
Na kwa sababu hiyo inabidi maisha yetu ya